Kwamba wanaume wote ni baba mmoja mama mmoja, kwa maana kwamba wanaume wote tuko sawa. Hakuna, ila yeye wanaume ambao alishawahi kupitia kuwapitia katika relationship yake, pengine anaweza kanafana tabia fulani fulani, na wewe mwenyewe unaweza ukatengeneza tabia za mwanaume fulani akawa kama mtu fulani. Yaani wewe mwenyewe pia inawezekana. Sasa siku nyingine ndio hii imekaaje. Na kwa upande mwingine, swali lingine liliulizwa hapo, swali ba kwamba kwa nini wanawake wengi wamekuwa wakija kwa wanaume kimaslahi. Kuna msanii mmoja aliimba asema relationship siku hizi zimekuwa ajira kwa wadada. Kwa ushahidi wa wazi kabisa kwamba sasa hivi kikweli kama utakuwa hauna kitu chochote kile cha kufanya, kama ni kazi ama kujishughulisha kwa aina yoyote ile, kwa kitu chochote kile cha kuingizia 50 200, kikweli maisha yatakuwa magumu, hasa kwa watoto wa kike. Na umekuwa tayari sasa unaona hata aibu kumwambia mama labda pengine ama baba unahitaji hiki na kile. Wengi wamekuwa tegemezi katika mahusiano. Wamekuwa wakitegemea sana maboyfriend zao, wachumba zao katika kuwasaidia vitu fulani fulani, kama kujikimu, kama sema kujikimu naweza kusema. Kwa hiyo hii sasa inategemea na watu husika ama wanawake wenyewe. Sasa hapo kuna tabia, kuna mwingine yeye pengine alishawahi kupitia changamoto fulani fulani katika mahusiano, kwa hiyo ikapelekea kupata madhara fulani ya kihisia, kisaikolojia. Kwa hiyo anatumia wanaume kama sehemu ya kujiingizia kipato ama sehemu ya kuendesha maisha yake. Wapo wanawake design hiyo. Umetengwa kabisa, kuna huyu analipa bili ya umeme, kuna huyu analipa Dawasco, kuna huyu analipa pango, kuna huyu anajaza gesi, mmepangwa kabisa pale. Wapo wanawake design kama hiyo, lakini wana sababu. Moja wapo kila sababu ni ugumu wa kimaisha. Sana, lakini pia wanawake kutokuwa na ile hali ya uthubutu, pengine kufanya hili na lile, kufungua genge, kufanya biashara mbalimbali zinazoweza kuwazalisha pengine 50 ama 200. Wamekuwa wavivu sana kwenye hilo, kushinda Instagram, kufuatilia vitu ambavyo pengine havina hata tija kwenye maisha yao, uthubutu kukosekana. Naweza kusema inaweza ka sababu inayopelekea wanawake wengi kuingia kwenye mahusiano kimaslahi, ukiacha ile ya side effect ambayo wanawake wengi wamekuwa wakizipitia kwenye mahusiano, kuachwa na kadhalika.
Okay, naona pata comment ya Angel hapa. Angel bwana naye anaonekana ni mwanga pia sana. Lakini anauliza kwa nini wanaume wengi ambao anapitia nao sio kama yule wa nyuma aliyokuwa naye, ampe zawadi, ampe nini, au kutokana na nini pia.
Sasa ile swali lake huyo, okay. Sawa, hii inaweza kujibu tu short tu haraka haraka ili kuweza kupisha maswali mengine ya msingi zaidi. Na kimsingi watu hatufanani. Watu hatufanani. Kwa kama watu hatufanani, usishangae kukutana leo na mwanaume ambaye anafunga mandevu, na kama mimi.